Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize. Bwana Harmonize bwana ameweka ujumbe mrefu sana ambao unazungumzia vitu ambavyo vimetokea katika albamu yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us. Album ya Made for Us bwana imeshatoka na inafanya vizuri mpaka hivi sasa, na kitu ambacho amekiexplain Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ni kwamba amezungumzia swala la track list ambazo zipo katika albamu hii. Amezungumzia na kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vimemuinspire yeye kutengeneza album. Kwanza kabisa amedai kwamba kitu ambacho kimemuinspire sana mpaka amekuwa anatoa nyimbo baada ya nyimbo ni kwamba mziki ndiyo sehemu pekee ambayo yeye anaitumia kwa ajili ya kuexpress feelings zake. Yani sehemu ambayo anaitumia yeye kuelezea hisia zake ni mziki pekee. Kwa hivyo basi anatumia mziki kwa ajili ya kuelezea jinsi anavyojisikia na kila kitu, yani life situation au vitu ambavyo anapitia katika maisha yake, vyote anatumia mziki kurepresent kwa watu au mashabiki zake. So kwanza kabisa amedai kwamba Kajala amekuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa sana cha yeye kumuinspire kutengeneza mashairi makali na kuweka katika baadhi ya ngoma, kama vile kuna track namba 6 na namba 1 zote amekuwa inspired na Kajala. Lakini pia vile vile watu ambao wanamchukia, watu ambao wanamsema vibaya huko mitandaoni pia wamekuwa ni chanzo cha yeye pia kuendelea kufanya vizuri na kutunga na kuwa na utunzi bora, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amekuwa akisifiwa sana ni swala zima la kutunga, kwa sababu hata Mwijaku mwenyewe japokuwa amekuwa akimletea nongwa za hapa na pale Harmonize, lakini still mwisho wa siku amesifia kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii wakali sana katika swala zima la utunzi wa nyimbo.
Bwana Gaza, katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, amefuata ni Harmonize.
Yeah, so hayo pia ilikuwa ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku mwenyewe ameelezea kabisa kwamba katika wasanii ambao wanajua kuandika mmoja wapo ni Harmonize. So Harmonize ameelezea, amedai kupitia Insta story yake ameandika kwamba utanikumbuka namba 6, I made that one kipindi kile cha Take Me Back. Nilibembeleza sana, nilifanya kila kitu kumuonyesha kiasi gani najutia, kiasi gani I need her back, ila ilikuwa ni ngumu yeye hata ilikuwa ni ngumu yeye kwake yeye na hata watu wanaomzunguka kunielewa kila nilichokuwa nakifanya. Waliniambia ni kiki hizo, na pia vile vile walimwambia ni kiki hizo. Now we are here, na masiku yanayoyoma, mwaka unakatika, usichoke, usikate tamaa, usikatie tamaa ndoto zako. Akikuelewa Mungu peke yake inatosha, binadamu hatakuelewa mbele ya safari. Enjoy, utanikumbuka, inspired by wife, by boss wife Kajala. Yes, my brother B-Boy Beats did it. Nilikuwa kama natoa laana, kususa vipi? Utanikumbuka Frida my love. Aliandika hivyo, ameandika hivyo Harmonize akiwa anaelezea kwamba katika track ambazo zimesikika katika album yake hii mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us ni kwamba ngoma namba 6 ambayo inakwenda kwa jina la Utanikumbuka, kama watu wakiisikiliza vizuri au kama na wewe pia umeisikiliza vizuri, basi utakuwa unafahamu kabisa ni kwamba ni ngoma fulani hivi inaonyesha kama vile Harmonize ameshaanza ku give up juu ya hii aliitunga kipindi kile ambapo alikuwa anahangaika kumpata Kajala, lakini mwisho wa siku akaona kama vile imeshindikana, watu wanahisi kama vile ni kiki, watu hawamuelewi. Kwa hiyo alikuwa kama vile ameanza kukata tamaa. So hii ni ngoma ambayo aliitengeneza kwa kipindi hicho. So na wewe pia ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umeisikiliza hiyo ngoma, nadhani utakuwa umeelewa sasa, umepata full picture kwamba hiyo ngoma sio kwamba ameitunga jana wala juzi, aliitunga kipindi kile ambapo alivyokuwa anahangaika kurudiana na Kajala, na hivi karibuni ndo akaamua aiweke katika albamu yake hiyo mpya. Lakini pia vile vile ujumbe mwingine au inspiration nyingine ambayo inamfanya Harmonize azidi kutengeneza ngoma kali ni hii hapa. Ameandika hapa, the day I made my way is the day I told myself that I'm making 3 album. Okay, I was so mad. So thanks dear haters. Ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba siku ambapo kipindi alivyokuwa na mambo mengi aliamua kutengeneza album 3 kwa mpigo, na ni kwamba alikuwa na hasira, na yote hiyo ni shukrani kwa watu ambao wanaomchukia. Akaendelea hapa akasema kwamba chochote kinachonitokea mwisho wa siku itaishia kwenye mziki.
Harmonize anaeleza kwamba chochote kile ambacho kinamtokea katika maisha yake mwisho wa siku vinaishia kwenye mziki. Anasema kwamba ndio sehemu yake ya kutoa hisia zake za mwisho, so kazi ni kwao. Anasema kwamba ukinitukana kama umenisifia, na ukinisifia ni kama umenitukana, ngoma juu ya ngoma, yes I'm on my way. Bwana, hayo ni maneno ya Harmonize akiwa anaelezea kwamba yeye bwana, kitu kingine ukiachana tu na Kajala ambaye ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa inspiration kubwa sana yeye kuendelea kutengeneza ngoma kali, lakini pia vile vile watu ambao wanamchukia, yani haters wake, pia wamekuwa ni moja kati ya chachu za mafanikio yake, na utunzi wake unazidi kuimarika na kuwa bora zaidi kutokana na kwamba anatunga kulingana na experience ambazo anakutana nazo katika maisha yake ya kila siku. So hicho ndo kitu ambacho hapo Harmonize amekiandika. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Zadu. Hapo kuna comment nyingi sana za wadau, yani watu ni kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo jamaa ameiweka hapa katika kurasa wake wa Instagram. Ni kwamba watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mshikaji hapa anakwenda kwa jina la Zadu Hali anasema kwamba bwana Konde Boy for everybody, ko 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 on the way jeshi. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, kiukweli kuna watu sasa hivi wako busy na Mbosso wanamsikiliza, hebu tulia. Kuna mtu hapa anaitwa JPM Abdallah anasema kwamba bwana, naona historia zimekuwa ni nyingi, album imebuma nini, ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna comment nyingine hapa za wadau. Kuna mtu amesema bwana, huyu jamaa namna pekee ya kumjenga ni kumwambia ukweli. Msimsifie ujinga. Okay, kuna mtu anaitwa Nasibu 7660 anasema bwana, na hata Mondi naye pia anasema ukimdisi kwenye vijimbo vyako ni kama umemsifia tu. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, mjinga huyo hana akili, kafeli. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kitaalamu inaitwa ndoige. Kuna mtu anasema kwamba bwana, makonzi au mawe ambayo anaachia Harmonize kitaalamu yanaitwa ndoige. Ndoige bwana ni ile ngumi ambayo Mandonga anajisifiaga nayo. Anasema kwamba kuna ngumi moja inaitwa ndoige ambayo ngumi hiyo huaga inakata kona. Hapa wanasema kwamba ndo kitaalamu hizo ngoma za Harmonize zinaitwa ndoige. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kumbe Kilandaga ametoa nyimbo asemi. Kuna mwingine anasema bwana, kumbe ana nyimbo mpya. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Mandonga huyo, Harmonize amekuwa kama Mandonga. Bwana, maneno ni mengi. Hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na ujumbe ambao Harmonize ameuweka juu ya inspiration ambapo inapotokea mpaka watu wengi sana, kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakimsifia Harmonize kwamba ni msanii ambaye anatunga vizuri mno. Sasa yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba inspiration ya yeye kutunga ngoma kali inatokea wapi. Ni Kajala pamoja na haters wake. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.